Wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.
Mtazamaji, leo nimekuja nyumbani kwa kina Lightness ili niweze kuona kama naweza kumpata. Sasa ameniambia nimsubirie hapa, anakuja, lakini mkali alikuwa ananipiga piga mikwara na nini, ndio niko namsubiria hapa. So tumsubirie kwa pamoja tuone kama anakuja. Ay, huyu hapa, yes. Muone jamani alivyopendeza. Njoo bwana, nini sema umependeza, ila sema nguo fupi hiyo. Kwa nini umevaa nguo fupi?
Unanidai au?
Sikudai, lakini kwa nini umevaa nguo fupi?
Hamna.
Oya, hatari.
Vipi wewe jamani, wewe jamani.
Wapi sasa hivi usiku usiku? Unaenda?
Bwana mimi niache.
Unaenda wapi sasa? Useme unaenda wapi?
Naenda hapo kuhusu nini? Kwa nini nimekueleza kuja kwetu usiku? Mimi kupita nini?
Sasa mwanangu, si tuliongea juzi kwamba nitakuja?
Ah. Sasa mimi hujaniambia unakuja.
Eh?
Uko surprise.
Sawa, lakini ndio hivyo. Sasa wewe hapo nilikwambia juzi kwamba nakuja.
Natoka.
Sema sasa, kwa nini unavaa nguo fupi hivi? Unaenda wapi sasa hizi hapa?
Sasa usiku.
Kwa hiyo usiku ndo wanasema uvae nguo fupi kiasi hicho kweli? Hmm?
Nini kwa nini mbaya? Mbona unanifuatilia wewe?
Hasi naona mwenyewe, angalia maskini.
Nini lakini?
Sema umependeza, lakini tu nguo fupi, hii nguo ya kuvaa ndani. Hii unatakiwa sasa umvalie mume wako.
Mume wangu gani?
Si ukishaolewa?
Au usiniharibie siku.
Nisikuharibulie siku kivipi bwana? Wewe hutaki kuolewa?
Kwani vipi?
Ndio nakwambia hivi, hii nguo au haya mavazi unatakiwa umvalie mume wako ndani.
Jamani, sina mume.
Sasa ukisha
Hajatokea. Hivi nasikia
Unasikia nini? Niambie, maana uchelewi. Hauishiwi maneno eh.
Labda leo watu watashangaa kuniona hivi.
Kwa nini?
Hamna.
Wewe si ndio umeamua kuvaa hivi bwana?
So unajua nini?
Kwa nini umevaa hivi? Yaani sababu kubwa ni unaenda wapi kwani saizi?
Mimi na kitambaa.
Ah, unaenda kitambaa cheupe saizi? Kwa ndo mida yenyewe hii ishafika.
Hamna.
Si ndio kama hivyo. Si unaona mwenyewe. Hmm?
Hebu niache bwana.
Hizo nguo mwilini mwako geuka basi huku, mbona hivyo? Kwamba unaona aibu au?
Ndio.
Kwa hiyo upendi makamera.
Ah.
Eh?
Niache.
Sasa mbona uko peke yako? Wenzako wako wapi?
Wapo wametangulia.
Kwa hiyo maana yake sasa hivi ndio unawafuata hapo.
Mm.
Nasema. Sasa kwa hiyo si inabidi tukae tupige story bana.
Ah. Mimi sina muda wa kupiga story. Yaani sasa hivi saa 5. Afu kule show kuna birthday ya mwanangu mmoja.
Eh. Ah. Sasa mbona umetupia outfit sio tena za kitomboi? Wewe usisema wewe ulikuwaga tomboy wewe au sasa hizi tomboy ushauacha?
Unajua nini?
Mm.
Kutokana na comments za watu.
Mm.
Watu wanaona wanasema sana.
Kwa hiyo sasa hivi unaanza kuogopa maneno ya watu sasa.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi ushaanza kuelewa. So maana yake kama umeshaanza kuogopa maneno ya watu taratibu utaanza kubadilika.
Yaani ndio sasa kubadilika kama unavyoona kwa sababu mimi nilikuwa unikuti hivi.
Mm.
Leo mpaka kwa nilipotoka mimi wanashangaa.
Mm.
Ile comments za watu sasa hivi ndio kama unavyoniona, lakini siku moja moja yaani nguo hizi siwezi nikavaa tena sasa hivi kwa sababu watu wamelala.
Mm.
Yaani
Sasa mbona kama katumbo hivi haka? Sio kwa ujauzito haka.
hamna bwana.
Shida ni nini mshikaji wangu? Eh? Lightness.
Mimi na asili bwana na tumbo nini?
Ah, una asili ya tumbo. Mimi nikajua tayari vijana washafanya yao. Si unajua tayari sasa hivi miaka 16 hii inatakiwa uwe unalea huku mtaani kwenu huku.
Hamna. Hamna.
Mabinti wenzako wote huku mtaani washabeba, yaani wana watoto miaka 15 16. Wewe mpaka sasa hizi haujai kuwa na mtoto wala nini. Unadhani wewe unafaulu? Yaani wewe ujanja wako uko wapi sana sana?
Sijataka.
Okay.
Yaani kiriba hivi ndio mnione vizuri leo jamani, nimependeza nilikuwa.
Umependeza. Sema tu ako kanguo tu ndo kafupi.
Kafupi nini bwana, unajua mshamba hizo nguo unazijulia hapa.
Eh?
Wewe sijui ya kijijini.
Mimi sinajua maadili yako sana. Mi dini sana, si unajua?
Basi ndio hivyo, dini zako ndio hivyo yani.
Mm. Sasa bwana, sasa kuna mtu yuko Ulaya, yuko Uingereza anataka akuoe.
Siku moja moja sio mbaya.
Eh, sasa mimi nilikuwa nataka tu tukakae kwenye gari, nimepaki gari. Tukakae tuzungumze, halafu tuzungumze hata dakika 5 10.
Jamani nachelewa.
Eh, sasa ndio dakika 5 10. Nimesikia pia hii habari mama yako kaona. Mama yako alivyoiona komenti yake ikoje? Maana mama yako hapendi kabisa kukuona ukiwa na tabia za ajabu ajabu.
Sasa hivi ndo kama hivyo wanafanya wanaanza kubadilika.
Eh? Kwa kumbe ujio wangu mimi unakubadilisha taratibu eh?
Eh, naanza kubadilika jamani. Sasa hivi nipo tayari kuolewa.
Kweli? Au kwa sababu umesikia jamaa anataka kuoa kupeleke Uingereza?
Hamna, yote hata kama jamani nataka kunipeleka Mwanza. Yote jamani nataka kunioa jamani. Sidhani.
Eh, hauzani. Tuanze basi tukakae pale hivi alafu tufanye mahojiano. Gari yangu tunaona ile pale imepaki pale. Tuanze tukakae bwana. Wanamuita Lightness huyo. Anakwambia saa hizi ni usiku, kwa hiyo amevaa mavazi ya usiku kwa ajili ya kwenda zake kwenye birthday ya mwanae rafiki yake na nini. Ngoja tuone itakavyokuwa. Ehe, nimefunga, najua huko naye tunapaogopa. Hawezi kuja akanipitia washikaji zako huko kweli.
Hata.
Hawezi kuzingua?
Aka.
Poa. Mtazamaji wa Maximum TV, tayari tumeshakaa na rafiki yangu Lightness, tunakwenda kuanza kuzungumza mawili matatu hapa. Nadhani mmemwona outfit yake amependeza na nini, lakini hicho mshauri nikamwambia hiyo nguo fupi, akasema kwamba mimi mshamba sijui vitu vizuri, yeye anaenda zake club. Lightness, mambo vipi?
Nakusikia.
Mbona hivyo?
Ah. Bwana na safari zangu.
Sasa safari zako kweli, lakini si tuliongea leo mimi nakuja.
Umechelewa.
Lightness, wewe si unaniambia sio nakuja mchana, watu macho na nini kila kitu upendi.
Nimekwambia saa 12. Sio umeelewa? Saa 12, saa 12 jioni jioni. Jioni jioni saa 1, saa 2 nikuwa tushamaliza. Ah, ngoja saa hizi mimi na safari zangu wewe vipi?
Sasa basi tusameheane kwa hilo. Yaani inabidi tu mambo mengine yapite, tuendelee kuongea.
Bwana.
Wewe kwani leo hii unaenda kitambaa cheupe unarudi saa ngapi?
Sijui yani.
Kama saa hii tu saa 6 hii kasoro unaenda kitambaa cheupe.
Yaani kuna nimepigiwa simu nimeambiwa party ishaanza. Sio umeelewa? Una mimi nakosa mambo mazuri.
Basi mimi nitakupeleka chuma si hapa ndakusogeza.
Haijalishi. Yaani haijalishi kunipeleka ni kwamba kule nakosa udambu udambu.
Sasa saa hizi ulipo hapa hata hiyo bodaboda tu ya kupita ikubebe haipo. Na uhakika hadi sasa hivi ungekuwa bado unasubiria bodaboda.
Na request.
Na mambo ya request.
Yeah.
Huku zinakuja hadi huku.
Haikuhusu. Mimi si mtu mkubwa. Yeah.
Wewe kweli mtu mkubwa. Vipi lakini mambo yanasemaje?
Safi tu.
Uko poa kabisa.
Ndio.
Umependeza, kucha umepaka rangi nzuri sana. Za miguuni umependeza.
Asante.
Ehe, za mikononi niligeuza logo. Za mikononi pia umependeza, waonyeshe watu basi.
Niwaonyeshe nini bwana sitaki?
Waonyeshe bwana.
Sasa nionyeshe kwenye kucha wala rangi hazijui.
Rangi wanazijua lakini kupendeza sinajua ni tofauti tofauti. Sema una hasira leo hii. Sasa hiyo furaha ambayo unaenda kuipata huko kweli kutakuwa kuna amani kweli?
Kuna amani ndio. Ndio maana sikutaka kuongea ndani ya gari. Yaani sitaki kuongea na wewe. Kwa sasa hivi unanichelewesha, muda unaenda.
Sawa basi, mimi nimekuja hapa kutokana na watu ambao waliongea. Nadhani unakumbuka mimi nilifanya interview na wewe. Si ndio? Hii ya mwisho majuzi juzi hapa tulivyofanya, watu wengi wamesema wanakuona unaendelea vizuri, kuna uwezekano wa kubadilika na ukawa binti mzuri tu. Kwa upande wako unawaambiaje waliokuambia hivyo?
Yaani mimi nawaambia sana, sijui nawaambia nawashukuru. Asante sana kwa dua zao. Mimi sasa hivi naanza kubadilika kwa sababu zile comment zao nikakalishwa na watu, nikaambiwa si unajua watu sijui hivi wanakukomentia hivi hivi na hivi na hivi, kwa siku wabadilike. Ya nashukuru Mungu nabadilika kidogo, naanza kubadilika kidogo.
So tutegemee taratibu taratibu utaendelea kubadilika.
Eh, kwa wewe yani nakwambia yani mpaka hapo naanza kubadilika. Yeah.
Tupo tofauti wa zamani na sasa hivi.
Uko nkuti nimevaa hivi.
Unakuwa unavaa?
Yaani huyu kankuta nimevaa hivi maisha.
Uvaaji wako unakuwaje?
Si kiumeume, yani watu sasa wanaanza kunishangaa. Hapo nyewe kama ninavyoenda hapo kwa watu, yani watu watashangaa sana. Si unajua? Yeah.
Sawa, kuna baadhi ya watu wameweka comment kwenye habari yako ambayo tuliifanya kama siku mbili tatu zilizopita. Cha kwanza wamekupongeza kama ambavyo umepokea hapa. Lakini cha pili kuna watu wanakuambia kuna ulazima gani wa wewe kutukuza ujinga, hususan kwenye kusema wewe mtukutu, sijui mtu atakayetaka kukuoa ajipange na kila kitu.
Kuna ulazima gani wa kutukuza hiyo hali?
Hata sijui nikwambie, kuna unanichelewesha bwana.
Kuna mtu mmoja anakuambia unachanganya usela na utoto. Ni kweli wewe una usela lakini pia unachanganya na utoto?
Anasema hivyo naye nani?
Si mtu tu ale comment hapa anasema unachanganya usela na utoto.
Ah, mimi sijui, anajua yeye. Afu yeye muulize yeye, usiniulize mimi.
Lakini kwa upande wako unaamini kile unachokifanya kwa sasa ni kama dhambi, haimpendezi Mwenyezi Mungu?
Ndio maana nakwambia, afu na wewe unaona usinichanganye. Unaona kuna unadondosha mic wako sasa hivi. Nimekwambia hivi, ndio maana sasa hivi naanza kubadilika, alhamdulillah, namshukuru Mungu. Si unaelewa?
Kwa nini tukiwa tunakushauri kama unachukia hivi wakati wewe mwenyewe pia unapenda kubadilika na unapenda watu wema wanakutakia
Wewe unanichanganya bwana.
Kwa hiyo inatakiwa mimi nakuja tu katika hali gani? Nisio nakushauri, nisio nakwambia kitu chochote?
Yaani ndio maana nakwambia, si unajua? Na nakwambia hivi kwamba kama kunishauri umenishauri sana. Na mimi labda tu nikwambie, mimi tuseme sijui kama kunishauri wewe labda ndo nikuposea, naelewa sijui nini. Yaani nakuwa uongo. Yaani mimi kitu yani kinachonifanya nianze kubadilika au nianze kuona na kwamba nilipo sipo, yani ni pabaya, ni comments za watu.
Okay.
Umeelewa? Comments za watu vile watu wanavyosema, sijui mtoto mdogo naomba ubadilike, sijui vile wanavyoniambia kwa Mungu au ambadilishe sijui na nini. Yeah, na mimi ndo naanza kubadilika kidogo kidogo. Namshukuru Mungu, inshallah. Mungu atanijalia nitabadilika. Mtoto mwema.
Sawa. Unasema ulikuwaga uvai hizi nguo kabisa. Ulikuwa unavaa nguo za design gani? Kwa sababu unasema ulikuwa uvai nguo kama za hivi, za ufupi fupi kama hizi, afu za kike sana sana. Ulikuwa unavaa nguo gani?
Mimi nilikuwa nguo za kiume. Yaani sasa kwenda kwenye kabati langu sasa hivi ukute nguo ya kike.
Okay.
Yeah. Yaani hizo nguo nimenunua tu juzi juzi.
Hizo nguo za kiume ndo maana yake mpaka sasa hivi bado unazivaa?
Zipo ndo bado sasa mpaka nianze kununua nguo za kike. Labda ndo nitaanza kuziacha.
Okay.
Sasa ukisema nianze kuvaa nguo za kike navaa nini wakati nguo za kike sina?
So maana yake hizi ambazo tunakuona nazo ni nguo ambazo unazinunua sasa hivi.
Yaani nimeanza kuzinunua juzi juzi tu.
Kwa haraka haraka begi lako ama kabati lako liweza kuwa likawa na nguo za kike kama ngapi hivi kwa haraka haraka?
Sasa ni zinafika hata tatu.
Tano.
Kweli?
Nguo zote za kiume.
Zote ni za kiume.
Kwa nini ulikuwa na hobi? Yaani kwa nini ulichagua maisha ya kuvaa nguo za kiume?
Unaanza kurudisha nyuma sasa, wewe unanichanganya.
Si tufahamu.
Ongea tu ufahamu nini wakati tunaongea kila siku, wewe unajisaulisha au nini?
Siku zile tukuliongelea kwa ukubwa, tuliongea juu kwa juu tu.
Kwa ukubwa mimi sasa hivi na safari zangu, si unajua?
Sawa, unaondoka. Yaani unaondoka sasa hivi hapo unaondoka. Ila tu nataka nifahamu. Yaani kwa nini ulikuwa unavaa nguo za kiume?
Hivi nishakwambia mimi nilikuwa nakaa na masela. Si umeelewa? Sasa usiniambie mimi nakaa na masela naweza nikavaa hivi?
Hapana.
Hivi nivyo hivi nikae na wao ni kweli?
Haiwezekani.
Yeah.
So manake ulisema ni wewe ulikuwa tomboy. Unajua maana ya neno tomboy?
Ukijua wewe inatosha.
Tuongee vizuri tu kama unafahamu.
Vizuri vipi? Yaani kwa mimi naongea kitu ambacho sikijui ama?
Sawa, mimi ninavyofahamu tomboy ni mwanamke mwenye tabia za kiume.
Jibu unalo.
So manake wewe ulikuwa na tabia za kiume.
Ndio, mbona mnakurudia maneno maneno kaka? Unajua leo niko kishari, si unajua? Yaani niko hivyo unanionaje? Leo niko kivingine kabisa.
Mbona ufanani na hizo shari, umependeza vizuri, umekaa vizuri hapo.
Kama umeona leo nimebadilika, nimevaa nimependeza, basi na leo ndo yaani na nilivyobadilika, yaani nipo na hasira. Yaani nilivyobadilika na mambo yanabadilika hivyo hivyo. Si unajua? Ehe.
So manake wakati tuongee tu kawaida, kwa sababu mimi naamini kuna watu watajifunza na kuna watu watatamani kutokuwa na tabia kama hizo za kwako za mwanzo, na naamini mpaka sasa hivi umeziacha ama bado unaendelea nazo hizo mambo za kitomboy?
Nimepunguza.
Sasa hivi umepunguza.
Yeah.
Sawa, lakini unajutia kwa namna yoyote hayo maisha? Usinichambe lakini.
Sasa nisikuchambe.
Nauliza unajutia kwa namna yoyote hayo maisha uliyoishi ya kitomboy?
Yaani kujuta vipi?
Kwa sababu wewe kwani hauoni kama hilo ni kosa?
Kosa ni nini yani?
Yaani kwa nini uwe na tabia za kiume unavaa?
Ndio maana mimi nakwambia nina sasa hivi ninaacha napunguza kwa sababu watu wananishauri. Si umeelewa? Watu wananishauri, wananiambia oh, sijui acha, sijui bado mtoto mdogo. Na mimi nimekaa nimefikiria. Nikasema kweli hivi mtu ambaye anajua mtu akujui. Si umeelewa? Akujui umjui. Kama hizo kutoka mtandaoni. Anakutoa ushauri unajua bado anafanyaje? Hataki upotee.
Kwa hiyo mimi comment zao ndo zimenifanya nibadilike na nifike hapa.
Sasa mbona mimi ambaye hunijui tumekutana mtandaoni na mpaka sasa hivi tumekutana macho to macho, nikikushauri unataka unimind?
Tofautisha wewe afu nitofautishe na group la watu. Wewe ni nani?
Mimi si Zahiri.
Nani wewe yani?
Mimi ni Zahiri.
Au
Au watu ambao umeona kupitia mtandaoni si ndio hao ambao wamekuona kupitia mimi?
Hata sasa hata kama wewe ungeongea hata kama mwaka mzima. Tofautisha na sauti ya mmoja na sauti ya wengi.
Sasa mimi si niko pamoja na hilo kundi ambalo sasa hivi unalitoa. Kwa sababu mimi pamoja na hao ambao nakwambia ubadilike tuko letu moja.
Basi tukafikia kila mtu nitampa maua kwa nafasi yake. Yeah.
Kuna watu wamesema kwamba kama itawezekana ukabadilika wako tayari hata kukuoa. Wamejitokeza wanaume wengi sana. Kuna mmoja pia nimeona aitwa Mohamed kama sikosei. Nilikuonyesha hiyo comment, yuko Uingereza. Anasema nataka kuoa kuchukua mkaishi, mwende mkale maisha ya Uingereza. Nataka nisikie comment yako.
Ni wao nakwambia kwa sababu unajua kwa sababu nishaanza kubadilika. Na watu kama wanavyoona nishaanza kubadilika, si unajua? Kama upo serious aje. So, kwa sababu kama tu aliandika tu mradi tu kufurahisha group, sio kufurahisha watu, kufurahisha umma. Sio yani sawa. Ndio.
Kwa maana yake upo tayari kuolewa?
Ndio.
Au kwa sababu UK
Hamna.
itakuwa mimi kwenda Uingereza.
Hamna bwana.
Mimi siko utaki, unasema hivi, ulisema 50 kweusi eh?
Eh, 50 kweusi.
Siku zile usema ni mpaka kuolewa ni 50 kweusi. Ulikuwa unamaanisha nini na kwa nini leo hii imekuwa rahisi sana kwako?
Ndio maana nimekwambiaje? Yaani turudi pale pale tuwashukuru tu watu. Yeah.
So watu ndio wamefanya kila kitu kuhakikisha wewe unaenda sawa. So kwa upande wako upo tayari kuolewa? Kwa mtu tu ambaye yuko serious na anakuhitaji wewe kiukweli.
Yaani mtu ambaye yupo serious, sio sijui hata sijui upo Uingereza, hata kama sio, yaani mtu yeyote kama kukiwa wapi. Sijui ambaye yupo serious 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 serious. Hivyo.
Ndio upo tayari. Kwa sasa hivi nianza kupokea simu hapa za ndugu zangu wakitaka kufika kwenu niwafikishe.
Ndio.
Jamani, nimesikia huko anasema yupo tayari kuolewa. Sasa si umesema wewe ni mkorofi, ni mgomvi, yani mtu atakayetaka kuoa ajipange, itakuwaje sasa?
Yaani kama hapa nishaanza kubadilika, nitabadilika. Yeah.
Ulikuwa unakunywa pombe, unavuta mabangi, unavuta masigara na kila kitu. Hayo bado unatumia ama umeshaacha ama unatumia mara moja moja?
Na moja moja.
Kwa hiyo kuacha umeshindwa kabisa.
Kadri siku zinavyoenda na ndio matokeo yatakavyozidi kuwa.
Kwa maana yake mdogo mdogo mambo yanabadilika. Sawa, mbona hujabeba zawadi? Huyu rafiki yako ndo kumpa zawadi gani? Ni party ya na hiyo birthday ya mwanamke mwanaume.
Tena kitu ya mwanamke.
Kwa hiyo ni kwenye gang yako, kwenye kundi lako la 32 au? Okay. Kila siku nikija huku sasa hivi sikuoni na wenzako. Au umeshaanza kupunguzana, umeshaanza kuona ushauri wa watu ni bora zaidi ukaanza kukataa makundi?
Eh.
Toka lini?
Muda kidogo kama wiki mbili zilizopita. Sasa hivi naongea lakini sio vile hela, sio sijui kila tunapoenda sijui tuko tuongozane wote. Hapana.
Taratibu na wakataa. Kwa hiyo sasa kama sasa hivi saa 6 unaenda kwenye jambo lako hilo, kurudi nyumbani saa ngapi?
Sijui saa 10, sijui saa 9.
Au unaenda kesho huko?
Eh. Ndiyo bwana, unataka kwamba kiperfume chenyewe cha 2500 mpaka kichuje hapa.
Ati perfume cha 2500.
Ndiyo ukisikia mpaka kichuje hapa.
Tunaondoka sasa hivi lakini si unajua bado tunapiga piga story, nipe kama dakika 5 hivi. Si ndio? Wakati unatoka mama yako alikuona jinsi ulivyovaa?
Eh.
Kwa hiyo anapenda ulivyovaa hivi.
Sasa kwanza kashangaa mwenyewe. Sasa mimi leo umepatwa na nini? Kaambia hivyo. Hapa ndo nataka nipate pate hela sije kunifanye mambo yangu nikipata hela nianze kununua madela nivae.
Kwa nini kashangaa?
Ila nahisi nitachekesha watu, nitachekesha umma.
Kwa sababu watu hawajakuzoea ukiwa umevaa hivi. So mama yako pia hajazoea wewe kukuona ukiwa umevaa hivi kiana.
Hajazoea. Hajazoea.
So baada ya kukushangaa mwisho wa siku akasema ni vizuri, amefurahishwa wewe kuvaa hivi ama Comment yake ni ipi?
Kasema tu maajabu.
Sawa, nataka nisome comment, baadhi ya comment ambazo watu wameongea, si ndio? Tuende tu haraka haraka, hamna shida, si ndio? Ili tuone watu wana maoni gani. Wanasema kwamba hivi wewe utabadilika, ingawa hiyo wanaona kama ni uongeaji wako. Nataka tufahamu, toka umezaliwa sauti yako ndio hivyo hivyo?
Kikweli ndio sauti yangu.
Hivyo hivyo ikiwa kavukavu hivyo?
Eh, sauti ya Jaiva.
Toka umezaliwa kwa hivyo hivyo?
Eh.
Sio kwamba ni issues zimeletwa na masigara na mapombe na nini?
Yaani sauti yangu mimi ndio ilivyo. Tuseme tu na mambo ndio ikazidi kuongezeka, lakini ndo yani na sauti hiyo. Si unajua?
Kuna mtu mwingine anasema Zahiri si umuoe jamani, dini inaruhusu.
Ah, mimi sio kweli we.
Kwamba mimi siwezi kukuoa.
Yaani hakuna kitu kama hicho.
Kwa sababu gani?
We, hapana.
Au upendi vibonge?
Na kweli. Na mimi kibonge hapana. Yaani sio kibonge bana, yaani lakini wewe kwa wewe.
Mimi na shida gani sasa?
Astaki jamani.
Toa basi niambie tu nijijue.
Sitaki, nikwambie nini?
Yaani kwa nini mimi hautaki nikuoe mimi? Na wakati wamesema mimi mtu yeyote namtaka aje, kikubwa atakaye kupenda na kukujali.
Ni mtu yeyote lakini sio wewe.
Kwa nini mimi hunitaki?
Sikutaki tu, ni moyo hukutaki. Utaniforce vipi nikupende?
Nipe basi sababu, sijasema unipende.
Ana mimi sababu sina. Sasa sikupenda, sikutaki, sikuhitaji.
Kwa hiyo unanikataa mbele za watu.
Ah, usikie kabisa. Simtaki jamani huyu.
Wape basi sababu za kwa nini haunitaki. Maana comment hizi kila saa watu wananiambia Zahiri muoe muoe muoe. Sasa ukisema unitaki afu utoi sababu utanifanya mimi nikalala leo mnyonge. Hem, niambie sababu gani we haunitaki? Ya kwanza mimi kibonge, ya pili? Ya pili.
Bwana mimi sijui lakini sitaki.
Sema tu. Unajisikiaje mtu akikuita wewe kibaka?
Ananiambia mimi kibaka nani?
Nimeona comment hapo. Jibu.
Kibaka mimi? Yeye tufanye tu kankute vibaya. Naomba tu nimjibu hivi. Chochote atakachokuona yeye aongee, mwache tu aongee. Afu kankuta vibaya siwezi kumjibu mtu saizi. Na yani nina mambo kichwani mwake nitamjibu jibu ambao utakusiana heshima.
Okay. Kuna mtu mwingine anakuambia unatumia jina gani kwenye mitandao yako hususan TikTok?
TikTok natumia Lai Baby. Afu Facebook natumia Lailati Habibu. Yeah.
Wewe unaitwa Lightness au Lailati?
Mimi na dini mbili.
Wewe una dini mbili. Muislamu afu Mkristo.
Eh, babangu mimi Muislamu, mama wangu ni Mkristo. Kwa mama naitwa Lightness, kwa baba naitwa Lailati.
Lakini jina ambalo limepokewa na watu wengi ni lipi kati ya Lightness na Lailati?
Lightness ni hapa tu mtaani. Yaani tuseme ni wale watu ambao nimesoma nao ndio maana nita Lightness. Ila mimi Lailati, Lei, watu wanaita Lei ndio jina langu.
Mara mwisho tuliongea.
Niondoke bwana.
Eh?
Nataka niondoke.
Unataka uondoke uende wapi?
Kwa mimi nataka niende wapi?
Basi siendelee kusoma comment, sawa? Wakati unaondoka baba yako anafahamu pia kwamba umeondoka sasa hivi na unarudi asubuhi?
Anajua, nimemwambia.
Umemwambia wapi wakati unasema baba yako sometime anakesha onekana?
Na ni mama?
Baba yako.
Aanze mso baba hayupo.
Hayupo. Kaenda?
Ana show huko wapi?
Hivi ishatokea hata siku moja wewe umeenda kwenye jambo, si ndio? Alafu ukiwa haujui kama babako labda anaweza akawepo kule, ghafla ukamkuta.
Sijawahi.
Haujai hata siku moja. Na sehemu zote ambazo anakuaga babako huwa hauendi.
Yaani siendi ambapo akiwa siku yeye yupo. Kwa siendi.
Kwa sababu gani hasa yani kwa sababu gani hasa unakuwa hauendi?
Au babangu mimi mtata.
Kivipi?
Yaani akikukuta huko yaani utamuuliza vizuri.
So haijaitokea hata siku moja ukamwona babangu huyu anapiga show afu na wewe uko hapo unacheza?
Ah, sijawahi.
Wala hajawahi kushuhudia jinsi ambavyo unachezaga chura?
Ah ah. Unaona bwana. Mimi naondoka.
Sasa tunasema ukweli. Tulia basi. Mbona unanifanyia hivyo? Lai baby, Lai baby, si Lai baby. Mbona unanifanyia hivyo? Kwamba hauchezagi au?
Sijui nikuulize wewe.
Kwa hiyo baba yako ashakuziona hata zile video?
Video zipi?
Hizo tu za kucheza kawaida tu ile.
Awazione wapi kwani? Lakini mbona upo hivyo?
Haya bwana Lai baby, ngoja tuishie hapa.
Mtazamaji, mimi naishia hapa. Huyu naona leo hii hataki kabisa kuongea na mimi, ni kama namforce tu, wakati mwenyewe nimempigia simu nikaongea naye akaniruhusu nije, na kwa kawaida yake anatokaga usiku. Nikasema usiku ndo muda mzuri wa kuweza kuongea naye na kila kitu kikae sawa, lakini nashangaa sasa hivi tena ananikataa, hataki kabisa kuongea na mimi, lakini hamna shida, nadhani kwa sababu ya hiyo shughuli ambayo yuko nayo, lakini ndio hivyo, anasema anaendelea kubadilika, amependeza vizuri nguo zake na kila kitu, ingawa hicho kinguo ni kifupi kwa sisi Waislamu, hivyo maana yake umekaa uchi. So naamini taratibu taratibu ataendelea kubadilika na kila kitu kitakaa sawa. Nitaletea taarifa zake zaidi na zaidi na zaidi. Nataka nikuombe hapa mbele za watu, unaniruhusu kesho nije, alafu tutembeze tembeze sehemu zako ambazo nakuwepo, labda hapa ndo home, hapa ni vile na vile na vile, mbele za watu.
Sawa.
Nije mida gani?
Kama jioni jioni, sijui mchana hivi, kama kwenye saa 10, 9.
Utakuwepo?
Mm.
Si utakuwa umelala umechoka kukesha huko?
Hiyo sio kazi yako.
Hapo tajiri. Kuna mtu anasema uende basi ukaanze kujifunza kama ni kudensi au na masuala mengine, usikae kae tu huku, ili kidogo akili yako na mawazo yako yatoke kwenye haya maisha ya huko.
Kwa sababu usikia ngombe mimi mwenyewe comments niliiona. Si umeelewa? Na nikaona comments, sijui mwingine akasema sijui tumchangie, sijui aende kwenye chuo cha Bagamoyo, sijui cha kuigiza. Mimi kuigiza napenda. Na kuigiza naweza. Hivyo.
Tu test hapa kuigiza.
Kwa leo unachelewa afu wewe unaribia siku.
Nataka nikwambie kitu kimoja.
Nini?
Lazima uniheshimu. Mimi ni mume wako. Hautakiwi kuondoka kwenda popote.
Naenda.
Hautakiwi kuondoka.
Naenda.
Kama umejioa ondoka tuone.
Naenda afu tuone utanifanya nini?
Ndio nakwambia hivi, kama umejioa ondoka kwenye hii nyumba.
Naenda.
Unaenda eh?
Ndio.
Sasa ukiondoka talaka zako zitakufuata huko huko kwenye simu. Nakupa talaka hizo, talaka tatu.
Talaka tatu. Hivi unaonaje ukiongeza 7 ziwe 10 nisigeuke hata nyuma? Hata nisirudi.
Kana hatari yaka katoto. Eti ongeza 7 ziwe 10.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.